Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Shukuru. Mimi naitwa Naila Fashion kama nilivyofahamika hapa Njombe. Kazi zangu hasa ni mwanamitindo, pia mwanasanaa wa bidhaa mbalimbali za uzi kama zinavyoonekana ofisini kwangu. Shughuli hizi hapa za ufumaji, kwanza naweza nikasema ni kipaji ambacho Mungu aliniumbia, kwa sababu nilianza toka shule ya msingi kuwa nafuma nini, japo niliacha kwa muda mrefu, ila baadaye nikagundua kwamba nina kitu na nikaamua kusimama nacho na hadi nimefika hapa nilipo. Sio siri, najivunia kumiliki sanaa ambayo nimeweza kufahamu nini maana ya uniqueness, kwa sababu nimewashonea watu wengi magauni ambapo wakivaa wanaonekana unique tofauti na nguo zingine zilizozoeleka. Alafu pia ni bidhaa ambazo zipo tofauti na zile ambazo zimezoeleka na jamii. Alafu pia naenzi utamaduni wa Afrika wa kufanya kazi kwa mkono na ikaonekana ni kazi. Kwa hiyo nafurahi kuwa mwanasanaa pia. Kweli teknolojia inakuwa kama tunavyofahamu, teknolojia ni pana, lakini mimi kama mimi nimependa sanaa hii hapa kwa sababu moja, kama mjasiriamali, kwa sababu kipindi hicho naanza nilikuwa mjasiriamali mdogo sana, sikuweza kuqualify kupata kipato cha kununua mashine ili ziweze kufanya kazi wanazofanya wengine. Hivyo nikaona ni vizuri kutumia mikono yangu kama mashine ili kuweza kuendeleza kipaji na kufanya watu wengine pia wavutiwe na sanaa hii nilionayo. Sina competition, ndio ninachofurahi pia, kwa sababu kama Njombe naweza kusema duka la bidhaa kama hizi lipo hili tu peke yake. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo mtu akisema nahitaji kitu fulani atadirectiwa direct kwamba nenda duka fulani. Kwa hiyo kwangu mimi sina competition, ila sina uchoyo, naendelea kutrain wengine ili tuzalishe bidhaa, tuziuze vizuri na tuwe na ajira yetu binafsi. Naanza biashara ya ufumaji hadi sasa toka 2019, naona ni mwaka wa 4 naenda kwenye sanaa yangu, bado nipo kwenye sanaa na ninaamini nitakuwa zaidi kwenye sanaa kwa sababu ni sanaa ambayo imeniletea manufaa mengi. Ambayo sanaa kama hii hapa, kuhusu unaingiza kiasi gani aidha kwa wiki, kwa siku au kwa mwezi, inafuatana yani wakati na brand bidhaa zangu au natangaza bidhaa zangu, nimekutana na watu gani? Je, ni waelewa kuhusu bidhaa au je, wanazipenda bidhaa? Kwa ikitokea nimekutana vizuri na watu ambao wanapenda bidhaa nini, kuingiza 500,000 kwa mwezi inawezekana, kuingiza 500,000 kwa wiki inawezekana, ila inafuatana tu ni watu gani niliowatangazia bidhaa zangu na wakazielewa kwa wakati ambao nimewaendea.
Gani ambalo wewe hulisahau katika maisha yako na mpaka likakufanya uwepo hapa hivi?
Jambo ambalo siji kulisahau katika maisha yangu, gauni la kwanza ambalo nililidesign mwaka 2020, nika design kwa sababu niliona nashona magauni ya watoto yanapendeza sana, nikaona sasa hebu nishone gauni langu nione jamii itapokeaje. Nilipolivaa lile gauni, sio siri, nilipendeza, yani jamii yote Nilizizima kwamba kumbe una gauni la uzi la mkubwa. Ikawa hivi ikaenda hivi, na pale jina designer likakuwa zaidi na kujiona naitwa designer. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda, nafurahi na ninazipenda sana bidhaa zangu. Saidiwa vitu vingi kwa sababu natengeneza maua pale, natumia chupa, natumia koa, natumia vitu vingine ambavyo vinapatikana kwa watu wengine. Kwa kupenda sanaa yangu, wapo watu wengi sana ambao huwa wananisaidia vitu kama hivyo ili niweze kukuza sanaa. Ila kwa upande wa kwamba pesa nini sio rahisi, lakini mimi nashukuru kwamba nasapotiwa kwa namna hiyo. Nitasaidiwa material, nitakutana na wauzauzi, unakuta mwingine uzi wake umekaa tu hauna kazi. Basi kwa sababu anafahamu mimi ni mwanasanaa, huwa hawachelewi kunitia support kwa kunipa material ili niweze kuzalisha bidhaa.
Wewe ni mwanamke na unakutana na changamoto mbalimbali.
Kuhusu majukumu ya mwanamke nilionayo, kwangu mimi hazinibani kwa sababu familia yangu inafahamu mimi ni nani, mimi ni mwanamitindo, mimi ni mtu ambaye nina wateja wangu, wanahitaji niwatengenezee bidhaa zao. Kwa hiyo kama ni majukumu nimeyapanga kwenye trendi nzuri ambayo nahakikisha nimetengeneza bidhaa ya mteja, nimekagua mwanangu amesoma nini shuleni, nimewapikia watoto wangu na vitu vingine kadha wa kadha. Issue ni ratiba tu nimeipangilia kwenye mpangilio ulionyooka. Kwa sababu tupo ofisini hapa, bidhaa zote zipo, naomba nianze sasa kuwaelekeza kwa hapa nilipokaa.
Unaweza ukasimama tu.
Hapa tutaona vitambaa kama hivi hapa vinapatikana kwa bei tofauti. Kama hivi hapa ni vitambaa ambavyo vinauzwa 65,000. Hiki ni kikubwa, kinauzwa hiyo bei kutokana na material yaliyotumika kutengeneza seti nzima ya vitambaa 12, pia design iliyotumika kutoa hicho kitambaa. Hapa tutapata kitambaa kingine ambacho kinauzwa seti yake 90,000. Pia ni fashion nyingine iliyotumia material tofauti, muda tofauti na fashion ikawa tofauti. Umeona? Hapa tutapata vitambaa pea kama 1, 2, 3, 4, 5. Hivi vinatembea kwa 80,000. Ni vitambaa ambavyo pia vimeenda material sawa, yakienda usawa pamoja kama vinavyoonekana. Hapa tutapata vitambaa ambavyo ni star. Hiki kitambaa ni kidogo sana, lakini kutoa mshono kama huu hapa haiwi rahisi kama hivi vilivyotolewa. Japo kwa udogo wake vinauzwa 70,000 kutokana na muonekano wake. Kama designer nawaza hata kama nitumie material mengi nitoe kitu kinachoonekana na ambacho ni kizuri zaidi. Nikitoka kwenye vitambaa nahamia kwenye bidhaa ambayo ilisumbua sana ubongo wangu, bidhaa ya sandals. Nilianza kutengeneza bidhaa nyingi sana. Kitu kilichonisumbua ni sandals, ambapo hadi sasa nashukuru Mungu nimepata fundi sori ambaye ananichongea viatu kwa sori nzuri na muonekano mzuri wa kiatu, tofauti na hawa wa kwanza ambao sori ilikuwa inapinda kidogo hadi nikawa nawaza kiatu cha kilema au, lakini nashukuru Mungu ambapo ukitofautisha hiki na hiki utagundua tofauti. Umeona? Hapa hapa kwenye sandals tutakuwa na mikanda kama hii hapa. Mkanda huu hapa ni wa mwanamke, anaweza kuvalia gauni, unafanana na ile ya dukani na wateja wameshaizoea.
Kwa mantiki kwamba kwa wanawake ambao wana matumbo
Bo yako unaweza ukakaweka mswaki, wanja, nini na vitu vingine. Kwa hiyo nakaribisha sana. Hapa utapata kasha. Bidhaa ni nyingi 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 sana. Na ndo naendelea kuzionyesha. Nikija upande huu hapa, hapa tutapata poncho. Poncho ambazo zimejulikana sana kama vikoi. Hivi vipo aina tofauti. Ukipata kama hiki hapa, mshono huu utaweza kupata wa 10,000 hadi 15,000 hadi cha mkubwa 35, kwa sababu ni mshono ambao umezoeleka na watu wengi wanaweza kuutengeneza. Nikija hapa utapata mshono ambao ni tofauti, hata ukishika ni kizito sana, kimeshonwa tofauti kulingana na fashion na muda uliotumika na material yaliyotumika, kitanunulika kwa 50,000 ambacho kinafanana na hiki nilichokivaa. Ni kikoi unique, mtu unapendeza, unakuwa tofauti na aliyekivaa hiki hapa. Kwa bidhaa kama zinavyoonekana ni nyingi. Naomba nihame nikuonyeshe bidhaa iliyo juu. Hii hapa ni mataji. Haya mataji ni mataji ya wanafunzi pale wanahitimu au wanapata sherehe gani, basi Huwa nafanya kazi ya kuwa design wakawa in uniform ili wapendeze zaidi bila kuchagua huyu avae rangi gani na huyu avae rangi gani. Zote utapata. Pana skafu za Simba, skafu za Chadema, skafu za Yanga, pia skafu za Taifa ambazo Mtanzania yeyote anapendeza akizivaa. Ni skafu unique, nzito, zinapendwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha tuweze kupata hereni za aina tofauti. Zipo zingine kama hizi zimeshonwa direct, pia ni hereni nzuri, zinapendeza sana. Kwenye aluminium tutapata vipuli. Sio kila mtu anayependa hereni za kuning'inia kama hizi za kwangu, hapana. Wengine wanapenda tu hereni ndogo kama hii hapa, ni hereni ya kubana tu ambayo inauzwa bei ndogo ya shilingi 2000. Ukivaa unatoka unique. Kama we ni mwana Simba, mwana Yanga, basi unapendeza kikacha zaidi. Bidhaa zimeisha, japo ipo hii hapa, bidhaa ni nyingi da. Hapa hivi pana kacha ya mguu. Hii hapa tunaita kacha ya mguu. Mguu wa mtoto wa kike hauwezi ukafanana na wa mtoto wa kiume, ambapo hii najua wateja wengi watajiuliza, sasa hii kacha ya mguu kivipi? Inavaliwaje? Ikaendaendaje? Anaweza kuwaonyesha namna gani inavalika. Kacha kama hii hapa
Inavalika kwa namna ifuatayo.
Kwa kacha kama hii, ili mguu wa mtoto wa kike upendeze,
Ataivaa kama hivi, ataileta hapa hivi. Kwa hiyo ni kacha inayopendeza.
Mguu wa mtoto wa kike unatokelezea kama hivi pale. Na tukiwa tunaelekea kwenye siku ya mwanamke duniani kwa kauli mbiu kutoka juu inayosema kwamba kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Umeona? Kwa hiyo naamini kwanza kabisa naenda kuwashauri wanawake kwamba moja, tusikate tamaa. Umeona? Alafu kitu cha pili, tusiwe na zile zana za kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Umeona? Usawa kwa usawa maana yake ni kwamba anachokifanya mwanaume, mwanamke pia anaweza akakifanya vizuri na kikawa kizuri zaidi kuliko alichofanya mwanaume. Kwa hiyo nawasisitiza wanawake tupambane, tupige kazi. Umeona? Tusimamie vile tulivyo navyo. Hata kama unapika maandazi, basi amua kwamba yale maandazi uyaboreshe kwa kiwango gani ili yaweze kufika soko kubwa zaidi. Wewe unapika vitumbua, hakikisha hoteli zinazokuzunguka zote zinajumua kwako vitumbua. Pale hautakuwa kwenye level ya kwanza, bali utakuwa daraja la pili. Hayo ndio yangu kwa wanawake. Tunapoelekea hiyo siku, tujitahidi sana kusimamia vile tulivyo navyo. Sasa naomba nishukuru kwa kipindi hiki kizuri ambacho kimeweza kunitangazia sanaa yangu. Naamini watu wengi kama wamevutiwa watakaribia ofisini. Ofisi yangu ipo hapa Soko Kuu, floor ya chini, mlango namba 5. Tunawapenda sana wateja wetu, karibuni sana. Yangu ya simu ni 0629070369. Ya Vodacom ni 0755540270. Kwenye mitandao kama Instagram ukiandika Naila Fashion, basi pale utapata bidhaa zote na utaangalia ni kitu gani kinaendelea. Facebook pia utaandika Naila Fashion, basi utapata bidhaa zote unazozipenda. Karibuni sana, ubunifu wetu furaha.